Tunapoelekea sikukuu ya Pasaka, sisi Dayosisi ya Dodoma ni walezi wa vijana wa mashuleni, yaani wa vijana wa sekondari ambao wanajulikana kama UKWATA. Sisi tumeandaa kongamano la mkoa wa Dodoma kwa ajili ya vijana kwenda kuwapa mafundisho. Lakini tunapozungumzia Pasaka, kila mmoja anatakiwa akumbuke kazi ambayo alifanya Bwana Yesu pale msalabani. Na tunapozungumzia habari ya Ijumaa Kuu, tunakumbuka jinsi Yesu alivyosulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ili kwamba sisi tuweze kukombolewa. Lakini ukombozi ule unamuhusu zaidi yule ambaye ataona thamani ya Yesu Kristo kufa pale msalabani. Alikufa kwa ajili ya wote, lakini wanaopata wokovu ni wale tu ambao watakwenda kuona thamani ya Yesu Kristo kufa pale msalabani. Na Wakristo wamejitahidi sana katika mwezi huu, hizi siku 40 kwa ajili ya kukumbuka kufa kwa Yesu pale msalabani. Wamejitahidi kuita wengine ni mwezi kama mtukufu, mwezi ambao hautakiwi kutenda dhambi, na kweli wameishi maisha ya utakatifu. Lakini sasa tunapokwenda kumaliza, haimaanishi kwamba sasa mtu anatakiwa arudie yale matatizo yake ambayo alikuwa akiyafanya ambayo hayampendezi Mungu. Kwa kufanya hivyo inaonyesha kwamba kufa kwa Yesu msalabani hakuna thamani tena, au unatamani Yesu arudi tena msalabani kwa ajili ya dhambi zinazoendelea. Kama Wakristo tunatakiwa tuishi kwa kumfuata Kristo na maisha yetu yawe kielelezo kwa watu wengine, lakini pia hata kwa vijana. Vijana ni kundi ambalo tunatakiwa tuliangalie sana, na kanisa limepewa wajibu sana kuwalea hawa vijana, kwa sababu vijana ndio kanisa la leo, wanategemewa na kanisa, lakini vijana wanategemewa na taifa. Tunatazamia wao watakuwa mstari wa mbele, lakini peke yao kutokana na nguvu walizo nazo hawawezi kufanya vizuri. Kanisa lazima liwe karibu na vijana, na Mungu ataendelea kutubariki. Wito wa juma kuelekea Pasaka, kwanza tunatakiwa tumshukuru Mungu, amba tumshukuru Mungu kwa upendo aliotuonyesha. Kumwachia mwana wake wa pekee kufa pale msalabani ni upendo mkubwa sana. Lakini sisi ili kuonyesha kwamba tunapokea ule upendo kutoka kwa Mungu, ni sisi kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Kwamba Mungu anatupenda sisi na sisi tumpende. Lakini pia Mungu anaangalia tunapowapenda watu wengine, ndio wale watu ndio wanaomwakilisha Mungu. Kwamba unapomsaidia mtu mwenye matatizo mbalimbali au mwenye uhitaji, hapo ndipo unapomwakilisha Mungu. Kuna wengine mpaka sasa hivi hajui hata Pasaka atakula nini. Lakini wewe una uwezo hata wa kulisha familia moja au kumlisha mtu mmoja ambaye hawezi kusherehekea Pasaka. Kwa hiyo tuweze kujumuika kwa pamoja, tuweze kuwasaidia hata wale wahitaji, tunakuwa tumemwakilisha Mungu sawa sawa. Tunaposema Mungu ni pendo na sisi tunaonyesha upendo kwa watu wengine, hapo inakuwa inakaa vizuri.